Kipindi cha Minibuzz kinaendelea, watu wameshuka, watu wamepanda, wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema nini kinachofanya Watanzania tuendelee kuwa maskini?
Swali zuri hilo. Kuna ripoti bibi, hii mada tumeleta baada ya kupata ripoti ya IMF, utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha ya Kimataifa ambao ni World Bank na IMF, ikionyesha kuwa Tanzania katika eneo au nchi za Afrika Mashariki ni nchi ya pili kwa umaskini.
Kati ya nchi tano hizo.
Hizi nchi tano. Tunaanza kwanza Burundi ambayo ina watu maskini kuliko Tanzania. Asilimia 81.32 ya wakazi wa Burundi ni maskini, ikifuatiwa na Tanzania ambayo tuna watu asilimia 67.87 au 0.8, ambao Rwanda watu maskini asilimia 63, Kenya asilimia 43.
Ya kwanza nchi gani?
Na ya kwanza ambayo ina watu wachache wa umaskini, sababu pia ni nchi ndogo, ni Uganda ambayo ina asilimia 38.01.
Uganda hiyo.
Na utafiti huo ulijikita zaidi kwa kuangalia idadi ya watu wanaoishi kwa chini ya dola 1.25 kwa siku. Kwa hiyo watu Tanzania ina watu asilimia 67.8 wanaoishi chini ya dola 1.25. Dola moja sasa hivi ni shilingi 600, 1630.
1600.
Kwa hiyo ukichukua robo hapo ni shilingi ngapi? Robo 1630, 300, 400, 400 na kitu.
1600 kama 400, 400.
Kwa hiyo unachukua inakuwa shilingi 2000 labda, 2000 ukichukua ile 1630 ongeza 400 inakuwa kama 2100 hivi. Kwa hiyo ripoti inaonyesha kwamba asilimia karibu 68 ya Watanzania tunaishi chini ya shilingi 2000 kwa siku. Ukianalyze kwa ujumla.
Hiyo 2000 mboga asubuhi, mchana, jioni.
Yaani hiyo 2000 ndio budget ya familia nzima ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia hili swala. Wengine kwenye ripoti hiyo wakasema kwamba serikali, kwa sababu serikali haijafanya yanayotosha katika kubadilisha wakulima ambao ni asilimia 80. Kwa hiyo ninaamini kwamba ripoti kwamba wakulima asilimia 80 wa vijijini wale ndugu zetu wale, mama nani yule, bibi yule wa Musoma, yule shangazi wa Tarime, wale ndugu zetu ambao wako vijijini wale ndio wanasababisha hii idadi. Sasa tukasema tuongee na Watanzania. Je, ni kweli ni serikali tu, ni wananchi wavivu, ni Watanzania, ni hatuna mali ya asili, ni elimu, hatujitumi, ni wavivu?
Hatujitumi. Yeah.
Tupate mitazamo.
Serikali ya Tanzania imekuwa ina matatizo makubwa sana kama ufisadi, alafu imeshindwa kuwa inawaangalia Watanzania. Unajua kuna Watanzania wasakatonge, umeona, alafu ya wasakatonge yani yeye anafikiria apate tu kitu cha leo kwa sababu uwezo wa kupata na cha kesho hana, umeona.
Wasakatonge. Tonge la siku moja tu.
Wakati kuna watu wanamiliki madola ya pesa, wanamiliki nyumba nzuri, magari.
Kwa mfano kama walivyosema kile Kilimo Kwanza, wameleta vifaa vya kilimo, lakini wanapewa watu ambao wana uwezo, wakati haistahili msaada ule uwakute wao. Huwezi kuchukua labda kwa mfano, huwezi kutoa mkopo ukampa mtu mwenye uwezo ukamwacha mtu ambaye hana uwezo.
Serikali imeshindwa kuwaangalia watu wa chini kwa kutumia rasilimali za Tanzania kama tuna milima, vivutio yani vya nchi vya asili, tuna hifadhi, mbuga za wanyama, hizi milima mizuri, tuna mabwawa mazuri ya kwamba watalii watakuja kutalii, watakuja kuangalia, kwamba ile hela ingekuwa inawekezwa kwa ajili iwasaidie watu wa hali ya chini.
Asili. Talia.
Kwa mfano kama nchi za wenzetu, kwamba watu wa hali ya chini, wazee, tuseme yatima, wasiojiweza wanasaidiwa kwa kiasi kikubwa, halafu pia na elimu ingegawashwa sawa sawa, kwa sababu unaangalia kwa mfano labda mimi mdogo wangu anasoma shule ya kata, lakini mtoto wa Rukuvi au mtoto wa Masita sijui anasoma nje huko au anasoma international. Kwa hiyo ile pia imekuwa inatufanya sisi tunakuwa bado tunabakia kwenye tabaka lile, lazima wawepo wa juu na wa chini.
Safi sana. Tupo tunaendelea na ruti leo, tutajua kwa nini Watanzania tuko namba 2 kwenye maskini na nani alaumiwe kutokana na ripoti ya IMF na World Bank ambayo tumetoka kuisoma hapa. Tushe watu, tukirudi mada itaendelea. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tunaendelea na route Watanzania wanaongea, tunajaribu kutathmini na kuangalia. Sisi sio wana economist, lakini ndio hiyo asilimia 67.8 ambao ni Watanzania ambao tunaishi chini ya dola 1.25 kwa siku, ambao ni kama shilingi 2000 hivi uki round off.
Mimi natokea mkoani, lakini nilipokuja hapa Dar kabisa, mtu akifanya kazi tu labda akipiga debe dakika 2 na nini anapata 5,000. Mtu akifanya fanya, lakini kule mtu analima ekari moja shilingi 2,000 1,000 na wanahesabiana matuta, utakuta matuta matano, mtu unampa shilingi kila tuta moja unampa shilingi 100 100, matuta matano shilingi ngapi?
Ndio faida ya.
50. Na nakotokea mimi yani kabisa, yani mimi natokea Songea.
Wapi pataje tu?
Sasa pale Songea Vijijini huko utakuta sehemu unakuta kijiji kizima, hata ile trekta lile pawatila lile pale kijiji kizima. Kama mimi kijijini kwangu sijawahi kuona pawatila yani. Kwa hayo matrekta manini
Lakini kuna sera ya kilimo kwanza.
Wewe unatokea na unatokea na mtumbo nini?
anatokea Litola.
Ila ndio maana huko.
Lakini bibi, hujaona trekta wakati kuna kilimo kwanza kilikuwa launch hapa juzi, matrekta yaligawiwa, wewe ukupata huku ya mjini.
Unanifahamu? Haya ni mambo ya yani watu ni mjini, yani mtu wale wafanyakazi wakubwa wale ambao wana uwezo wa kununua yale matrekta ndio wananunua yani.
Sawa, ngoja nikuulize, wewe uko katika level gani?
Mimi najiona nipo level tu ya katikati kwa sababu bado sijaanza maisha.
Kipato chako kama shilingi ngapi kinaanzia?
Sijaanza maisha bado, niko ni mwanafunzi kwa hiyo.
Kwa hapo ulipo, aha, mwanafunzi ndio, lakini wewe hapo kwa siku unakula shilingi ngapi?
Mwanafunzi yani. Mimi kwa siku naweza nikatumia kama sio shilingi 5,000 basi 6,000.
Ehe, sasa hapo nataka nijue wewe unaipataje na yule wa chini anaikosaje?
Tajiri wewe tajiri bwana kwa
Unamwagiwa na serikali au inakuwaje? Nataka nijue hapo tu.
Aha.
ni fursa bibi, fursa za mjini tofauti.
Nataka nipate kwake jibu. Wewe hilo umesema fursa, yeye kwake kwa upande wake nini?
Mimi kwa upande wangu kwamba mimi kipato ninachokipata kikubwa labda nategemea mikopo kutoka serikalini.
Basi
Na mwisho wa siku hiyo mikopo tunarudisha.
Aha.
Kwa hiyo obviously hata kama nikipata 6,000 7,000 mwisho wa siku ile inarudi kulikotoka.
tuzame ndani basi kwenye kipengele ambacho nakipenda sana, tukutane na mtaalam atupe mtazamo wake, alafu turudi na kudadavua hili swala baada ya kumsikia mawazo yake.
Mikakati ni mipango ya maendeleo inayopangwa na nchi katika nyanja au katika sekta mbalimbali. Na kwa mujibu wa swali lako, mikakati ya nchi hii kimaandishi imelengwa sana ilete maendeleo katika nchi hii, lakini utekelezaji hauleti maendeleo, badala yake unaleta umaskini. 80% ya Watanzania wanaishi vijijini, wanategemea kilimo, lakini kilimo kile badala ya kuwakomboa Watanzania sasa hivi kinawatia umaskini Watanzania. Kwa nini nasema hivyo? Mpaka leo Watanzania wanategemea jembe, wanategemea mbegu za asili, hawana mbolea za kisasa. Serikali inapanga mikakati ya kuwasaidia, utekelezaji wake ni tofauti na mikakati yenyewe. Tuje kwenye accommodation, nyumba tu. Mfumo wa ulipaji kodi za nyumba nchi hii kwa kweli ni wa kutia umaskini. Nimeshatembea nchi nyingi sana, sijakutana na nchi ambayo mwenye nyumba anadai rent mwaka, ni Tanzania peke yake. Anadai rent miezi 6, ni Tanzania peke yake. Mtanzania anafanya kazi, analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Anatoa wapi hela ya kulipa nyumba mwaka? Mfumo wetu wa elimu unamwelimisha mtu ili apate cheti, ili aajiriwe, sio kwamba ili apate elimu ajitegemee. Sasa kama mtu apate elimu ya kujitegemea, unategemeaje ataondoa umaskini wake? Hii hali inatia umaskini. Ushauri wangu ni hao wanaohodhi serikali, wewe makini na watu gani wanaajiri, wewe makini na watu gani ambao wanatekeleza sera zilizoandikwa. Kuwe na sheria zinazobana watu ambao hawatekelezi sera zilivyoandikwa. Nadhani tukiwa na seriousness ya kufuatilia sera zilivyoandikwa, hii hali ya umaskini tutaifuta.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kumuona Mr. Mbaga akitupa mtazamo wake juu ya sababu. Gusa vitu vingi kidogo kidogo kagusa, lakini bonge la explanation.
Comment.
Ametupa comment nzuri, ametupa mtazamo mzuri. Tushushe watu afu mada itaendelea. Tumerudi, kipindi kinaendelea, tunajaribu kupata suluhisho na kujaribu kujadili huu umaskini ambao tunao ni umetoka wapi. Je, ni serikali, ni wananchi, ni uvivu, ni mazingira, ni huka ya nchi yetu, au tunaweza kubadilisha na tufanye nini?
Mimi nafikiri serikali pia inachangia, pia na ufisadi uko sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna vitu vingi sana katika nchi yetu Tanzania, lakini ufisadi umeingilia kati. Serikali kidogo pia inajitahidi labda kusaidia wananchi, lakini utakuta viongozi inatoa kitu labda ifike katika sehemu fulani, labda ifikie mlengwa fulani.
Naam.
Vile vile kwa mfano labda ilivyotoa serikali chandarua, utakuta tunaletewa chandarua wananchi kwa ajili ya kuzuia malaria na nini, lakini ndo unakuta inafika kwenye viongozi wa Serikali za mitaa midogo midogo, zile chandarua tena nageuka kuwa sisi wanafanya kutuuzia, kumbe wametoa bure kwa ajili ya msaada.
Yaani serikali kama serikali, yaani mfumo mzuri wangeanza tangia miaka hiyo.
Aha.
Umeona? Sasa hivi kwa kila Mtanzania anayesoma na kwamba anapofikia, yani anafikiria kwamba mimi nisome, lengo nipate nyumba, lengo nipate gari.
Kwanza kabisa kuna vitu viwili muhimu.
Mm.
Kitu cha kwanza, lazima tuangalie mfumo mzima wa elimu. Elimu yetu hii inatolewa hapa Tanzania ni elimu tegemezi, kwamba msomi anasoma anamaliza chuo kikuu, lakini bado kile alichokisoma amesoma human resource, lakini anashindwa kutumia nguvu kazi yake.
Mm. Mm.
Unaona, bado anaitegemea serikali wakati yeye mwenyewe amesoma human resource. Unaona, mfumo wa elimu mi naona kuna ile nani ya teknolojia VETA.
Mm.
Unaona, mtu asome VETA, yaani mfano ile elimu inayotolewa ya VETA ile ingetanuliwa sana, elimu ya kilimo itanuliwe kwa sana, ili watu wakiwa wanasoma kilimo anaweza akajiwekeza mwenyewe kwenye kilimo bila kuitegemea serikali.
Location. Mm.
Pili ni mfumo wa uongozi ambao serikali yenyewe ndo inasimamia. Unaona, mfumo wa uongozi ulioko hapa nchini sio wa kuiendeleza Tanzania.
Mm.
Tunaona serikali kule juu, ingawa hata kama wanasema wananchi tunawalaumu, sawa, vile vitengo vya chini ambavyo vinatakiwa kufikisha labda ni ruzuku inayotolewa kwa ajili ya wakulima labda vinaizuia kutokufika kwa wananchi, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Sasa mfumo wa serikali kama wao wamewekwa kusimamia kilimo, ni kwa nini wasikague mpaka huku chini, mpaka kwenye ngazi za chini?
Yep. Yep.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale, serikali inapoweka kiongozi wahakikishe kwamba yule kiongozi yuko pale kutekeleza lile jukumu lake.
Yaani in short utawala kwa ujumla yani. Inabidi ukae kwenye level.
Utawala sio mzuri.
Utawala ambao ni vagalant yani. Hata ukiangalia enzi za Mwalimu vagalant.
Hebu rudia tena. Vagalanti.
Yeah, yani ukiangalia enzi za Mwalimu zile na saizi mtu anaangalia enzi za Mwalimu ingekuwaje? Ina maana yule alisimama thabiti. Yani mtu ukionekana tu kwamba unacheza cheza cheza unawekwa pembeni. Mtu ukionekana una sawa, watu serikalini wanafanya ufisadi, watu mnakaa nao tena bungeni mnakunywa nao chai, mnajadili tena hoja tena za kuondoa umaskini, kati tayari mmoja kashajitajirisha pale.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Minibuzz. Tumeona kwamba ni tajiri lakini maskini. Rohoni na baraka tulizokuwa nazo kama taifa ni tajiri, lakini kuidhihirisha hii nishati na vyote tulivyopewa na Mwenyezi Mungu na kuvifanya vikue ndio tatizo. Kwa hiyo tumebaki hapa hapa miaka mingi. Nchi kama Malaysia, nchi kama China, nchi kama Bolivia, nchi wanaita tiger economies, nchi kama za China, hizi za Asia, zote tulikuwa nao sawa bibi miaka 60 na sasa hivi wametuacha. Think about it, yeah.
Umeona? Hilo nalo neno. Watanzania wengi wamesema Tanzania sisi ni maskini. Watanzania wamesema sisi maskini, eh? Si ndio? Lakini mimi naona sisi sio maskini, sisi ni matajiri.
Sisi ni nchi
Tuna simu za mkononi.
nazo
Unaona, mtu anasema kwamba anatumia kwa siku kwenye 8,000.
na ni sisi tu, lakini 80% hawana bibi.
Eh?
Vijijini huko ni noma. Kwa hiyo Watanzania wengi wako vijijini na vijijini huko hali ni mbaya.
Eh? Tutazama ndani mpaka vijijini.
Alright. Tunafika mwisho wa mada ya kwanza, tukirudi mada ya pili itaanza kwenye kipindi chenu cha Minibuzz hapa Star TV.